Big things ni kuenjoy tu. It's a Friday Night Live. Nipo na Recho Kizunguzungu, umeona nipo na Salha, yeah, nipo na maability wawili. Kuna Jose Ability, ni Jose, sisi Wafaransa tunamuita hivyo. Umeona Ability, lakini pia nipo na Ability mwenyewe. Jamaa amekuja na uthibitisho kwamba yeye ni Ability. Ana nani ID ile ya kupigia kura. But don't forget kwamba Wakabet the Betting Company pekee kutoka nchini Tanzania ambao wanashirikisha hela nyingi zaidi vijana. Kama wewe ni mtu wa kubet, basi bet na Wakabet. Now wana bonus ya 100% na hii unaipata baada tu ya kuingia kwenye simu yako ya mkononi kama unatumia application Wakabet, lakini pia kama unatumia Google unaandika www.waka.bet. Baada ya hapo unaenda sehemu ya kujisajili, unaandika jina lako, unaandika nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Baada ya hapo utaingiza key code ambayo ni EATV DAN, utaingiza hiyo code. Ukishaingiza hiyo code utafanikiwa kupata 100% ya bonus ya Waka pamoja na Teleza. Kwa hiyo ni wewe tu kutandika mkeka wako, shilingi 500 inaweza kukupa mpaka milioni 69 za Kitanzania. So it's up to you man. Hii ni weekend babu, kuhakikisha kwamba unachezesha michongo na kaa safi, unakuwa ni mmoja wa washikaji ambao mmefanikiwa zaidi. Bwana, nimekutonya kwamba tupo na Recho, tupo na Salha na maability wawili. Recho, chukua mic hapo. Recho bana, Recho vipi Recho bana, wewe Recho bana.
Niambie.
Mambo safi. Sema nimependa jinsi ambavyo umeweka hiyo bridge hiyo.
Kwema kabisa. Nywele yangu.
Yeah, umependeza sana.
Hatari, shukran.
Design wako ni nani amekwambia hii Recho ukipiga hii ni hatari?
Ah, hii nimefanya mwenyewe.
Umefanya mwenyewe.
Yeah.
Basi wewe fundi sana.
Hatari.
Vitu vyako vipi umefanikiwa kuvipata? Ulivunjiwa wewe?
Ah, vitu vyangu, amini vitu vyetu bado hatujavipata.
Okay.
Mpaka leo hatujapata.
Okay.
Yeah.
Umeonekana sasa hivi unajitoa sana kusupport baadhi ya wasanii ambao maybe wanakuja, lakini pia wale ambao hawajapata nafasi ya kukaa kwenye Bongo Flava, ndivyo, na kufaidi matunda fulani.
Yeah.
Kama wewe umefaidi sana Recho. Why unafanya hivyo?
Nashukuru.
Watu wanasema kwamba Recho anajitolea kuwasaidia watu, lakini bado yeye mwenyewe hajasimama tena.
Okay, mi nafikiri panapotokea nafasi kama hizo au nafasi ya kuweza kumsaidia mwingine, sababu sio lazima kwamba niweze kusimama mimi ndo niweze kumsaidia mwenzangu. Kama na uwezo kumsaidia mwenzangu, kwa nini simsaidie?
Okay.
Yeah.
So for now umejitoa kwa ajili ya hilo.
Sijajitoa kwa ajili ya hilo, ila nimeamua tu sio nimeamua nifanye. Imetokea tu nimesema okay, ngoja nifanye na mtu fulani. Na Mungu amesaidia, tumefanya kitu kimekuwa kitu.
That's true man. Hatari.
Yeah.
Usiniambie.
Yeah, hatari.
Watu tupo na Salha pia. Salha, mambo.
Poa za kwako.
Umependeza sana.
Asante.
Sogeza mic yako hivi. Okay, sogeza hivi.
Asante sana. Okay, asante sana.
Ehe. Uko fresh.
Kabisa.
Story nizo nazo, wewe ni mtu wa unyamwezini sana. Yaani ndege zinapisha, yani unapishana sana kwenye milango ya ndege wewe. Safari zako nyingi ni nje bongo, nje bongo.
Ah, hapana, sio kweli.
Ah.
Kweli kabisa.
Watu wamekuona Terminal 3 pale juzi.
Hapana.
Isogeze mic kidogo, yeah.
Hapana, sio kweli.
So kweli eh.
Hapana.
So now ni official wa msanii wa Bongo Flava.
Ndio.
Sasa hivi una track mpya ambayo umekuja kutuachia leo.
Kweli kabisa.
So far umeona kitu gani? Yaani kitu gani ambacho umeona ni hapa hapa penyewe hapa? Kwa nini usiwe modo?
Ah, kwa nini sijawa model ni kwa sababu sio fani yangu.
Okay.
Ah, mimi napenda sana kuimba. Nimeanza kuimba toka niko primary. Yaani mziki umekuwa kitu cha ambacho natumia kuexpress feelings zangu nikiwa na furaha, nikiwa na huzuni, mimi naimba tu.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi sana mimi kujiweka kwenye mziki rather than fani nyingine yoyote.
Kwa hiyo yani muziki wewe unatumia, jamaa kikutenda unaenda unachora.
Ah.
Shoga yako akikuchamba unaenda unachora. Si nini, unaishi wapi? Muziki wako pia unaufanyia wapi?
Mi naishi Mikocheni.
Okay.
Ngoma zangu mbili zote nimefanyia kwa producer anaitwa Alo Name, zimeandikwa na Chap Kontawa.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Anaitwa Salha bana, tunamkaribisha kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Now niko na maability wawili. Bana, hawa jamaa bana, Ability.
Yeah.
Huyu ndo Ability original. Umeona eh?
Yeah, the real Ability.
Safi sana nzangu. Alafu sasa kuna Jose Ability. Kukutana kwenu labda. Kwanza mara ngapi mnakutana?
Ni kwa mara ya kwanza kabisa, lakini kuna mwanangu mmoja since way back na hustle, niko Kahama, aliwahi kunipa habari za huyu bwana, lakini nikaraga namtafuta sana, simu jamaa nampataje huyu?
Kwa mara ya kwanza. Okay.
Ni Ability anafanya R&B, nikasema ah, basi poa, lakini leo inshallah tumekutana, basi Mungu mkubwa.
Kumtafuta kwako kwa unataka nini? Kwa unataka kumpiga mkwara labda, au mwana anatumiaje Ability ambalo ni jina langu na nini, au ni kitu gani unataka kumfanya umtafute?
Actually nilitaka tu nijue kwa nini kajiita Ability.
Okay.
Labda atakuwa kafikiria nilichofikiria mimi ili nibadilishe.